Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watanzania wamechukua video ya Zuchu pamoja na D-Voice wakiwa studio, video ya Zuchu pamoja na D-Voice wakiwa studio, na Zuchu kuna mstari ambao upo kwenye huo wimbo ambao ni Zuchu pamoja na D-Voice, ngoma inaitwa Nani. Kuna mstari ambao Zuchu anaimba, anasema kwamba wanaosubiri livunjike penzi, kwamba wanaosubiri livunjike penzi hili hatutishwi na tumbili. Anasema wanaosubiri livunjike penzi hili basi waambieni tu kwamba sisi hatutishwi na tumbili. Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba matumbili ni wanani hao? Wamechukua video za Zuchu na D-Voice. Hebu nadhani tuziangalie, alafu nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
Hatutishwi na tumbili. Kuna kama space unaacha. Penzi hili hatutishwi na tumbili, kuachana pende Mwenyezi.
Wanasubiri livunjike penzi hili, hatutishwi na tumbili, kuachana pande Mwenyezi,
Kuachana pende
apende mwenye.
kuachana pende Mwenyezi.
Huyu akaja akasema sasa hapo tumbili ndo nani? Huyu akaja akasema kwamba hivi yeye na Zari nani tumbili? Kweli nyani haoni kundule. So manake watu wanahisi kwamba Zari the Boss Lady ndo anayelengwa hapa, kwamba hatutishwi na tumbili, matumbili manake ndo akina Zari the Boss Lady. Yakasema kwamba huyo aliyekwambia kuwa anamwimbia Zari ni nani? Aliyekwambia kuwa Zari ni tumbili ni nani? Au umejiongeza mwenyewe tu? Yakasema kwamba haijalishi anamwimbia nani, aache vijembe na kutumia maneno ambayo ingekuwa yeye ndio anaambiwa tumbili asingeweza kufurahi. Yakaja akasema kwamba mama, hiyo ni kazi na kazi inatakiwa kwamba na kazi inatakiwa kuwa na vitu tofauti tofauti. Dada, elewa kuwa hiyo ni kazi na muziki, hiyo ni kazi ya muziki na sio mapambio. Yakaja akasema muziki sio lazima vijembe, pia kazi sio lazima kutumia vijembe. Akina Vanessa Mdee wamefanya muziki kipindi kirefu sana bila vijembe, lakini bado watu walikuwa wanapenda kazi zao. Sasa kwamba uelewi kitu wewe, kunywa maji mengi madia. Yakaja akasema kwamba poor thinking capacity, kuwa na mentality kuwa muziki huwezi kufanyika bila vijembe. Ndio maana majority ya wanamuziki wa Tanzania wameweka mbele makiki ya kijinga na kwa kuzani kuwa muziki hauwezi kufanyika bila kiki. Nigerian wanafanya vizuri kwenye muziki bila kiki za kipumbavu. Yakaja akasema pia kwamba ni mwanamuziki asiimbe anampiga mtu vijembe. We naye sio lazima kumsikiliza idiot. Yakaja akasema kwamba mjinga wewe, katajwa Zari hapo au unawashwa tu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba siku hizi wanaocomment ndo wanagombana, wanaopost ya. Yakasema kwamba ndo shangae na wewe, yani kazi yao kureply tu comment za wenzao, kucomment za kwao. Yakasema kwamba jamani, kwani nyimbo ni kwani nyimbo si ni yake? Mbona amemkalia kuoni hivyo? Watanzania bwana, tupendane. Kwa sababu kwamba alikwambia yeye anampiga vijembe Zari ni nani? Anasema wabongo bwana, mkisikia kitu basi mnakikuza na kukinyumbua mpaka kero. Yakaja akasema sasa tumbili ni nani? Ni Zari au ni nani? Yakaja akasema kwamba tumbili ni nyie pamoja na kina Mange. Kwa sababu kwamba maskini mpaka sauti inatetemeka, stress za mapenzi mbaya nyie. Halafu mpenzi mwenyewe awe Diamond Platnumz. Hii yote last say, labda kwamba hii yote last say, badala ya kumposti Tiffah anaposti video ya Zari na Diamond Platnumz wakicheza. Zuu kama anataka amani basi afocus kwenye kazi, aache kugombana na wanawake wenzake kisa Diamond Platnumz. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba her voice can tell that she is stressed. Akaja akasema kwamba halafu hii video sio ya leo wala ya jana, ya muda.
Na sema tu ameamua kuposti leo, na hapo ni nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Zari atamtukana, kwamba Zari atamtukana ananuka chupi aka Kahouse Maid. Nimekapea Baba T, kanilindia kanajifanya ka superstar. Akaweka emoji za kucheka. So huyu hapa ame act kama Zari Boss Lady atakavyokuja kupanic. Yakaja akasema wewe umeona wapi Mganda amtukane Mtanzania? Waganda wajanja kwenye kula mitoke na matoke midizi yao ambayo midizi hiyo bongo tunaitupa. Waganda ukiwagaiwa mkate wana kwamba ukiwagaiwa mkate wagawane huwa wanakimbia, hawagawi. Kwa hivyo hata akisema ananuka anajipa moyo tu. Uganda ukiondoa Entebbe, mikoa mingine hawana vipodozi. Yakaja akasema pia kwamba atakonda sana, yeye ndo tumbili ambaye bila Diamond Platnumz atoboi, anamjua the boss lady kweli. By the way, watu wengi hapo wanamsakama kwamba eti Zuchu amemwimbia Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba haya, nenda kalambe makalio yake basi huyo boss lady wako. Yakaja akasema tumbili ni Harmonize. Sasa kwamba sawa mganga. Kwa sababu kwamba mimi nadhani tumbili ni Wema Sepetu na kwamba mimi okay, mimi nadhani tumbili ni wewe na Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba nyimbo nyingine anajiimbia. Sasa kwamba ili mradi uchokozi tu. Kwa sababu kwamba hamna kweli ngedere kaingia saluni kazi kwake msusi. Yakaja akasema kwamba huo ugomvi wa ndugu mimi na uzumu tu. Yakaja akasema Zuchu you are talented but mapenzi na uhusiano na Diamond Platnumz ndo yanakupoteza taratibu kufika level za Ayra Starr na Tems. Yakaja akasema kwamba hawezi kuwafikia hao hata robo. Kwa nyimbo gani kwanza hizo za Chakaramu? Sasa kwamba nakojoa eti nyimbo za Chakaramu. Kwa sababu kwamba nyimbo zote anaimba mafumbo kwa wake wenzake. Unafikiri kufika huko ataweza sasa? Mbona watu jamani wanahisi huu wimbo kamwimbia Zari Boss Lady? Why? Au kwa vile hii video kaiposti baada ya zile video za Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kuposti waki of course. Mimi nadhani ndo watu wamechukulia hivyo kwamba Zuchu baada ya kuona Diamond Platnumz pamoja na Zari Boss Lady wameposti ile video, ndo gang yake ya Good People Gang kupitia page hiyo akawa ameposti hizi video, so watu wanahisi kwamba atakuwa amemchana Zari Boss Lady kwamba ni tumbili.